Naomba uhudhurie kwenye vikao vyote vya sherehe ili mradi tumalize jambo hili kwanza dada.
Sasa kwa mimi sihudhurii sherehe yoyote ya kwake yeye. Na wala sihudhurii hiyo shughuli yake. Nilikuwa naziona tu simu zako. Nikasema huyu ukimwona anapiga simu zake kaka huyu basi ana vitu vya msingi vinamuumiza. Wewe upigagi simu yangu, wewe kupiga tu hata kunisalimia. Kwa sababu umeona wewe ni bora, kwa sababu Mwendo si hujaishi naye. Ndio maana unaona wewe bora kwa mmoja hapa hapa. Sasa mimi siendi kwenye shughuli yake, siendi kwenye harusi yake, siendi kwenye kitu chake chochote kile ambacho itakifanya Mwendo. Hata nikasikia amepewa mimba anajifungua. Sikanyagi mimi na mtoto wake kumuona. Sitaki, na nimemtoa kabisa maishani pangu hapa. Kaa wewe unamwona wa maana na thamani, atakapo kutimba siku yako moja tu, atakapo kutimba ndo utajua kwamba yule kavurugika au yule kichaa. Mtaani hapa pote hapa nilikuwa naonekana mimi sina maana yoyote. Mimi ananizalaulisha hapa mpaka watu wazima wenzangu wanaona mimi kama pungu, yani natembea mimi kama sina nguo kwa ajili ya kwake yeye. Dharau, fedheha. Mbona nakuchukua mabwana wa mabinti zangu hapa? Yaani mabinti zangu hapa hapa nyumbani hapa ndo kama wasichana wenzie mashoga zake, wanachukua mabwana zake, anawachukua alafu anawajibu jeuri. Nini binadamu gani huyo? Wa kumfikiria mtu? Wewe ungeweza mambo hayo? Au kwa wenzio ndo unaona ya maana sana na bora. Na kuja tengenezea mambo ya kuombeana misamaha. Misamaha gani hiyo? He, mimi sitaki. Tena sitaki kabisa. Kama una jambo la kuongea tuongee vitu vingine vya maana vya msingi. Kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi mjini hapa vya kuvizungumzia na tukapata pesa za maana, tukaingiza hela. Sio kuzungumzia punguani wa akili wasiokuwa na maana.
Kwa nini dada unaliona dogo hili?
Mimi naliona dogo.
Ni swala la kiundugu zaidi. Mimi nataka udugu urudi kama alivyokuwepo mama. Mimi naomba tuyamalize haya matatizo kwa sababu Mwendo ni mtoto mdogo, na wewe ndo kama mama. Naomba ukunjue roho, mambo yaishe.
Mbishi, wewe ni mbishi. Wewe ni mbishi, wewe ni mjuaji. Umenitia sana. Hela zangu zimechukuliwa, vitu vya ndani, yaani havieleweki. Sikiliza, mpigie mama Su aje na Su, amtuma mama Su, anachukua mzigo wake.
Baba.
Get out of my house, stupid.
Baba, sirudi tena. Dada, naomba unisamehe.
Hebu niache mimi.
Dada, nakuomba, naomba msamaha kwa baba dada.
Hebu niache.
Naomba unisamehe.
Niache sije nikakuumiza.
Dada, nakuomba, sirudi tena mimi.
Nakusamehe vipi mimi wewe? Mume wako hajawahi kunitukana mimi kama mtoto mdogo hapo kwa sababu yako wewe.
Dada, nakuomba.
Kuna watu wanatafuta kazi, wewe unaichezea kiasi hiki.
Nimekosea mimi. Nimekosea mimi, narudi chakula dada. Naomba unisamehe.
Hebu niache sije nikakuumiza. Chukua vitu vyako ondoka. Muni, usitafute matatizo na ndoa yangu. Chukua vitu vyako ondoka, nimekwambia.
Dada.
Hebu naomba ondoka.
Nisamehe.
Hebu chukua vitu vyako ondoke. Toka hapa. Muni, nitakupiga, nitakupiga.
Vipi, mbona urudi bila taarifa?
Taarifa ya nini mume wangu na hapa ni kwangu?
Sasa inabidi upige simu au utume message kama unarudi, unarudi tu.
Mtu kwake bwana. Nimeamua tu mimi mwenyewe. Nimeamua kuja.
Rudi tu bila taarifa. Twende.
Mgeni karibu ndani.
Huyu amefika, hana shida. Nisikilize kwanza, nisikilize. Mambo yashaharibika. Sawa? Tunachotakiwa wewe sasa hivi ni kuondoka, kila kitu tutamaliza kwenye simu, message tutatumiana, tutapigana simu, kila kitu kitaisha. Sijui umenielewa?
Kwa nini wewe hivyo Allen?
Mimi ndo nimekwambia, mimi si ndo nimekwambia hapa.
Subiri, kwa hiyo ina maana ulikuwa unajua unachokifanya, si ndio?
Nisikilize, hela zako zipo, kila kitu chako unachokitaka utakipata, lakini naomba eneo hili uondoke.
Aya, ingia ndani kwako nitolee pesa zangu.
Unaelewa sijui ninachokwambia?
Niingia ndani nitolee pesa zangu.
Mama, nimekwambia ili unielewe.
Simple.
Sasa kama unataka mengine yatokee hapa, kutatokea makubwa ujue.
Mengine yapi Allen?
Si umesema pesa zipo ndani? Chukua pesa zangu nipatie niondoke. Kwani kuna tatizo gani?
Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, sema ni mbishi. Na huo ubishi wako utakuja kukosa kila kitu, utakuja kukosa mwali na mbeleko yake.
Sikiza nikwambie Allen.
He.
Ipo hivi, katika maisha yangu sijawahi kupoteza kilicho cha kwangu hata siku moja. Sijui unanielewa. Hilo weka akilini. Nadhani umenielewa.
Mambo.
Poa.
Ya nani hiyo?
Nini?
Mimba.
Kwanza si ulikuwa umenisusia? Si ulikuwa unaongelesha wewe?
Mimi nimekususia kwa sababu uliniuzi sana. Yaani wewe mtu kakudhurumu haki yako. Mimi nimejitolea kukusaidia. Alafu eti bado unamtetea mtu ambaye kakudhurumu. Wewe una akili kweli?
Sasa habari gani unataka kuisikia sasa hivi?
Ama kweli ubinadamu kazi.
Tena nakushangaa wewe maana unapenda kuyafuatilia maisha yangu mimi.
Haya, utaniambia hiyo mimba ni ya nani?
Tony, ningekuwa na sababu ya kukwambia ningekwambia. Lakini pia wewe nani alikwambia mimi nina ujauzito?
Jamani mzee huu. Bibi wewe. Mimi na wewe tuliahidiana nini? Kwamba ukichukua hela zile pale uje moja kwa moja kwangu uzilete. Ukachukua hela hizo kwa nini mimi sina maana yoyote na faidi, ukaenda kwa mkabidhi fundi. Haya, fundi huyo anahusiana nini na hela zako wewe?
Sasa Biaje, ukisema hivyo nimempa unakosea. Mimi sio kwamba nikopo nampa tu ili mradi nimpe. Nilikuwa nampa ili anihifadhie. Kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia katika ile nyumba na kutoka zaidi ya fundi. Kwa hiyo mimi nikopo nampa anihifadhie, lakini sasa cha ajabu mimi nimeenda leo mimi pale kwake ananikana tena na anasema kabisa anijui, afu yuko na mke wake.
Sasa katika akili yako unafikiri mjini hapa wanahifadhiana hela?
Katika upungufu wako tu wa akili kichwani pako hapo. Hapa mjini watu wanahifadhiana hela. Ukachukua hela zile za maana ukaenda kumkabidhi fundi, fundi umemkuta na bebi wake wenyewe wana enjoy. Na hela za kwako wewe ambazo yani wewe umejitahidi kuchukua, lakini umeenda kama umeenda kumpa mtu kama yani umempa faida sijui, asala umebakia nazo wewe.
Sawa Bi Haja, nimekosea kweli. Lakini sasa hapo tunafanyaje? Maanake kule mimi nimefanya kazi mwezi mmoja tu, inabidi sasa unipatie hiyo hela ili mimi nijue namna nawezaje kuwatumia wazee kule nyumbani.
Kama umeongea Kiingereza hapo sijakuelewa. Umesemaje? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Yaani mshahara huo unaoulizia wewe upi? Akati mshahara huo mimi nimekatakata madeni yangu ya nauli kutoka mkoani kwenu huko mpaka umefika hapa Iringa huko. Kwa hiyo ulitegemea mimi nauli zangu hizo nazitoa wapi? Na kati wewe hela zako ulikuwa unachukua unampa fundi.
Lakini Bi Haja, ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu mimi kabla sijaondoka ile siku nimekusikia ukiwa unaongea na simu kwa masikio yangu. Unamwambia akutumie nauli, sijui mimi natoka kijijini mpaka hapa ya kuja na kurudi. Si ndio wewe unaongea na simu? Mimi nisikia kila kitu. Sasa hivi unasemaje kwamba eti gharama zako, gharama zipi ulizozitumia?
Wewe ndo tatizo.
Hivi nyinyi mnagombania nini hapa?
Tunaongea mambo yetu tu.
Mambo yetu wapi? Wakati ananiuliza hapa mara sijui nini kuhusu mimba, mara sijui wewe umenidhulumu, sijui anataka nisaidie.
Hivi Tony, wewe ni mdogo wangu wa kuzaliwa kabisa ama tulisingiziwa upande kwetu? Kweli wewe wakuwa hivyo kwangu mimi?
Sikia, mimi msinihusishe na mambo yenu. Kibibi, asante kwa wema wako.
Chana mpumbavu. Pumbavu kabisa.
Tena mpumbavu waswa.
Nimeona nikufuata sasa hivi. Usiku itasumbua sana. Muda ndo huu. Twende basi.
Twende wapi?
Sikutoa hiyo mimba.
Tufanye usiku.
Kwa nini usiku sasa?
Sasa usiku sababu hata nikipata tatizo nabaki tu kule kule hospitali.
Unajua muda huu ni mzuri kwa sababu hata kama masuala ya usafiri na vitu vinginevyo inakuwa ni rahisi tofauti na usiku.
Mimi naona bora tufanye tu kwa ajili ya usiku sababu akili yangu mimi imeshajiseti kwa ajili ya usiku.
Yaani unapenda kubishana. Afu mambo tunazidi kubishana bishana kuvutana vutana itakuja kuleta matatizo makubwa baadaye. Mmoja unaamua tunamaliza.
Dakota, wewe ndo unapenda kushindana na mimi. Mimi naye tulishakubaliana ni usiku. Kwa hiyo na mimi mwenyewe akili yangu na mfumo wangu wa akili wote umeshajiweka sawa kwa ajili ya usiku tu.
Tusibishane. Ila naamini hii badala ya kumaliza tatizo tunaendelea kulitengeneza. Utaniamini.
Kwa hiyo mimi unanishikia kiuno. Maana unavyoniambia sasa bihaja, yaani ina maana wewe unanishikia kiuno jinsi gani unavyoniingia ingia nguoni. Kumbuka muhuri wewe ndio mfanyakazi wa kwanza kufika nyumba hii. Na nikakupa heshima zangu zote. Ukaja kwa alama, mimi sitaki kumkodiaga mfanyakazi eti nimkodie taxi au nichukulie bajaji. Yaani ndio ninamuogopa sana, unamheshimu sana. Lakini mimi nilikuchukulia wewe, nimekutoa kijijini kwenu huko Iringa, wewe ni manyoka wote ule unaupita tu. Unatumia matumizi yangu tu ya hela. Unatoka hapo unaingia ndani ya kitonga. Bado hapo unatumia matumizi yangu ya hela. Alafu unakuja hapa eti unaulizia eti kwa hiyo mimi mshahara wangu wa mwezi huo ulioisha. Kwa hiyo zile gharama zote zile alikuwa anatumia nani? Ulikuwa unatumia wewe. Ulitoa pesa yako au ulitoka kwa wazazi wako walikukabidhi hela hizi hapa za nauli, kila kitu katafute kazi. Alafu unakuja hapa nikajua umekuja mjini hapa mara ya kwanza utakuwa akili yako inachaji kama watoto wa mjini, lakini bado kila siku wewe akili zako zinakuwa punguani, oh nimempa nani? Si nimempa nani? Alafu baadaye hapo unaniambia oh ninataka hela yangu niwatumie wazazi. Kama ungejua wazazi wako wana umuhimu, ungefanya mbinu zozote ndani mule, hela ile ukaichukua ukawatumia wazazi wako kwa mbinu yoyote. Mimi najua kwa sababu gengine ulikuwa unaenda. Lakini wewe hukunisamini mimi. Ulinisamini nani? Fundi wako ndio ulimwona wa maana na ni bora sana. Sasa kuhusu ule mshahara unaoulizia wewe, mimi sina. Na wenzako walikuja hapa juzi. Kila mtu nimempa mshahara wake, kila mtu ameondoka hapa, yani ametalada hadi amedamshi na hela yake kwenda kununua vitu vyake vidogo vidogo. Wengine mpaka mishahara ya miezi 6, akina Biti Manu wao, akina nani hao, akina Biti Fintan, mishahara ilikaa hapa miezi 6. Nimefanya kuwapa jinsi nilivyokuwa mwaminifu kwa watu. Mimi sitaki kula hela ya mtu na riziki ya mtu ambaye anaitolea jasho. Sema wewe unataka kunitia mimi ubaya.
Kwa sababu ya akili yako haifanyi kazi. Sasa kaa kwa kutulia, kazi hapa ziko nyingi. Si unajua hapo kwa kiwandani. Kazi nyingine zitatokea, nitakutafutia na nitaendelea kukutafutia. Utaenda kufanya, utapata hela ya kuwatumia wazazi wako. Fundi alikuwa wa maana kwako na ni bora kwako. Ndio maana ukawa unachukua pesa zile unamgea yeye. Sisi wengine hatuna maana ambayo tulikuwa tunakufuga. Sasa mimi cha kukusaidia mwali wangu, nitakugea shilingi 5,000.
5,000?
Ndio, unaiona ndogo. Haya, nipe sasa 10,000 hiyo kama unayo au 2,000.
Biaja jamani, biaja 5,000.
Alafu muli wewe, una kiburi gani wewe cha kunijibisha mimi? Eh? Yaani mimi nimekuwa na imani na wewe na kugea shilingi 5,000, bado unataka kuniletea mimi ngwimbi. Sijakuelewa Muli, tuheshimiane. Tuheshimiane Muli. Basi hiyo shilingi 5,000 yenyewe sikupi.
Sawa, basi sawa sawa tu.
Sawa eh? Yaani wao mimi sizikwi Kinondoni. Utaenda kuzikwa makaburi ya wapi wakati uko mjini? Kaa kwa kutulia. He. Eh.